Kabla wasikilizaji hawaja kufahamu vizuri, karibu jitambulishe kwa usahihi zaidi, wasikilizaji wakujue vizuri, Oscar.
Asante, nashukuru sana. Mi naitwa Oscar Kimaro kama ulivyotangulia kusema. Nafanya kazi na taasisi moja inayojihusisha na masuala ya afya ya uzazi inaitwa Marie Stopes. Nashukuru kwa kupata nafasi ya kushiriki nawe hapa leo.
Basi bwana, sisi na Oscar tutakuwa tunazungumza mambo mengi, mambo mbalimbali, na wewe pia kama tutapata nafasi kupitia 0653 23 13 52, basi na wewe utakuwa kwenye nafasi nzuri ya kushiriki masuala haya. Lakini kwa kifupi tunazungumza sana kuhusu masuala ya afya ya uzazi, kujua kwa kina. Yako mambo mengi sana yanazungumzwa sasa hivi Oscar kuhusu afya ya uzazi, njia zisizokuwa salama ambazo zinatumika, mbaya zaidi zinatumika na watoto wadogo wadogo wadogo. Si naona fahamu hivyo. Kwa mfano, yako matumizi ya baadhi ya dawa zinatajwa, yani zinatajwaga tu watoto wa vyuo na P2 zinatajwa.
Yeah.
Changamoto ni kubwa kiasi gani Oscar, tukianzia hapo?
Kiukweli umezungumza kuhusu changamoto lakini kwa maana ya dhana nzima ya afya ya uzazi ni jambo kubwa, ni pana sana.
Pana.
Lakini labda kwa kuanza tu na hoja uliyosema, ni kweli yapo maneno ambayo yanazunguka huko mitaani, na kwa kiasi kikubwa ni maneno ambayo pengine yamearifiwa na taarifa ambazo sio sahihi ama taarifa ambazo hazipaswi kuwa hivyo, ama mila na desturi ama mitazamo ya watu ambayo labda haiko kitaalamu ama katika misingi ya afya ambayo tunaifahamu.
Okay.
Na kwa sababu tu kunakuwa na ombwe la taarifa ama kukosekana kwa hizo taarifa sahihi, ndio pengine unaweza ukaona yanazalisha haya mambo mengine.
Taarifa sahihi. Sure.
Na kwa mfano ile uliotoka kulizungumza la matumizi ya njia za dharura za kuepusha mimba, kwa maana ya aina mojawapo ya jina ambalo limezoeleka la dawa hizo, la P2, linasemwa sana kwa sababu kwa namna moja ama nyingine imeonekana kama ni sehemu ambayo watu wanaweza wakaitumia ama ni njia ambayo watu wanaweza wakaitumia kujiepusha na upatikanaji wa mimba ambazo hawakutarajia ama hawajapanga mara baada ya kushiriki tendo la ngono ama kushiriki tendo, kufanya mapenzi kama tunavyoweza kusema.
Na nadhani tupate msingi mzuri. Tunazungumza kuhusu afya ya akili na changamoto, bado tuna mkanganyiko kwenye kuzielewa hizi afya. Kitaalamu afya ya uzazi, yani what is afya ya uzazi?
Asante, nafikiri hapo tungeanzia hapo. Afya ya uzazi ni hali ya kuwa salama kimwili, kiakili na kijamii, na sio tu hali ya kutokuwa na ugonjwa au ulemavu. Katika masuala yote yanayohusiana na mfumo wa uzazi na utendaji kazi wake. Kwa hapa utaona tunazungumzia utimamu ama usalama, lakini kwa kuzingatia sana kwa kuangalia mfumo wa uzazi. Kwa sisi kama wanadamu, tangia yule binadamu wa kwanza alivyoumbwa, baadaye tukapewa jukumu la kujizalisha wenyewe na tukawekewa msingi wa mfumo wa afya ya uzazi, kwa maana mfumo wa uzazi ambao unatuwezesha sisi kuendelea kuzaliana na kuongezeka.
Kuongezeka.
Hapo ndipo afya ya uzazi ilipoanzia. Kwa hiyo ni jambo ambalo linafungamanishwa na maisha ya kawaida ya mwanadamu toka kabla hajatungwa mimba, wakati ametungwa mimba, anayebeba ujauzito, anayesababisha ujauzito huo kuwepo, mtoto anapozaliwa anakuwa katika hatua zote za makuzi, anaingia tena katika mfumo ambao via vyake vya uzazi vinakuwa vimeshakuwa timilifu, anatoka katika mfumo huo anakwenda katika mfumo ambao labda katika ukomo wa kina mama. Lakini kwa wanaume anapofikia mahali anasema sasa mimi siwezi kuendelea tena kupata watoto wengine, lakini ataendelea kushiriki katika masuala mengine ya uzazi na vitu vingine. Kwa hiyo unabeba taarifa, unabeba biolojia, unabeba jamii inayokuzunguka, unabeba kila kitu. Ndio maana nzima ya mfumo wa uzazi. Lakini tunaposema afya ya uzazi tunazungumzia usalama wa kimwili, kiafya na kijamii, Sio lazima uwe uhusishe kuumwa au kutokuumwa, ni hali tu ya ule mfumo wenyewe kufanya kazi.
Ndiyo.
Naam.
Mm. Nilikuwa nazungumza siku moja na mama yangu mmoja, yeye ana changamoto ya nishasahau, ugumba, utasa, kimoja kati ya hivyo, na akaniambia elimu watu hawaelewi, kuna changamoto kwenye mambo ya afya ya uzazi, kuna mambo mengi ambayo watu hawaelewi.
Ndio.
Akaniambia kwa mfano binti yangu kuna ugumba na utasa. Yeye ni mwenyekiti wa chama cha wagumba Tanzania. Akaniambia ugumba ni kitu kingine.
Ugumba wanawake wasioweza kuzaa kwa sababu mfumo wao wa uzazi una hitilafu ambayo inawasababisha washindwe kupata ujauzito na kuzaa.
Yes. Mm. Ndiyo.
Ama wakati mwingine anaweza akapata ujauzito lakini
Asiweze kukaa.
usidumu ule ujauzito ukakua ukafikia katika, kwa hiyo inaweza ikawa inahesabishwa kama, lakini utasa ni kwa mara nyingi inahesabika kwa upande wa wanaume.
Mm. Ah,
Kutokuwa na uwezo wa kutengeneza mbegu za kiume ambazo zitazalisha.
wa kuzalisha.
Kwa hiyo inawezekana kwa jamii, kwa maana ya neno ya kawaida tu, yes.
Mm. Uelewa ndo hivi, ndo maana unaweza kuta tunataja na hii swala la uelewa Oscar, limekaa hivi mara nyingi lawama hizi anatupiwa sana mwanamke kwamba huyu mwanamke huyu ni tasa, wengine anatukanwa, anatupwa nje, anafukuzwa, lakini kumbe ni swala la sofa.
Ni pande zote.
Tumefika wapi kwenye kuitoa hiyo elimu? Yaani kama nchi tukisema Oscar, sasa elimu tunaelewa sisi wananchi, mnaona tunaelewa au wapi tunatakiwa tuweke nguvu zaidi?
Kimsingi hatua kubwa zimepigwa na hapa kwa kweli nitoe pongezi kwa serikali, lakini na wadau ambao tumekuwa tukishiriki katika sekta hii ya afya ya uzazi.
Mm.
Hatua zimepigwa sana, ndio maana unaweza ukaona mmojawapo ya matokeo yake kwa mujibu wa tafiti zilizofanyika ambazo huwa zinafanyika kila baada ya miaka 5, na mara ya mwisho juzi mwezi uliopita, kabla ya mwezi uliopita Rais alizindua ripoti ambayo ilikuwa inazungumzia viashiria vya afya nchini, na mojawapo ya eneo ambalo liliguswa kwa mapana ni eneo la afya ya uzazi.
Mm.
Kwa tumepiga hatua.
Mm.
Kwa mfano, matokeo ya elimu hii, tumetoka kupunguza vifo vya kina mama vitokanavyo na uzazi 556 mwaka 2015-16, na sasa tunazungumza vifo 104 kwa kila vizazi hai 100,000.
Mm.
Kwa hiyo ina maana kwa wanawake wanaopata ujauzito 100,000 mwaka 2015-16 556 walikuwa wanafariki.
Mm. 556.
Lakini mwaka huu tunaozungumza 2022-23 104 ndio wanaofariki. Bado hatujafikia lengo la kimataifa la 70 kwa kila vizazi hai 100,000, lakini at least tumepiga hatua kubwa.
Lakini at least kweli tumejitahidi.
Kwa maana yake ni kwamba na msingi mkubwa wa hivi vifo uko katika mfumo huu wa uzazi tunaozungumza na elimu kwa jamii.
Mm.
Wakati gani mtu anaamua kupata mtoto, huyo mtoto apishane na mwenzake kwa umri gani, kama alipata madhara ama complications wakati akiwa na ujauzito wa kwanza, elimu imsaidie kuweza kubadilika na kujiandaa vizuri kubeba ujauzito mwingine.
Mm.
Akina baba kushiriki katika masuala ya afya ya uzazi, kwa sababu ilikuwa inaonekana ni jukumu la akina mama pekee yake.
Mm. Akina mama tu. Mm.
Lakini hata elimu kwa vijana ambao tunasema ndio walio katika ule umri wa ukuaji ambao kwa namna moja ama nyingine wanaingia sasa rasmi katika zoezi la kuzaana, kwa maana wakishiriki matendo yale ya kufanya mapenzi ama ngono, basi wataweza kupata ujauzito. Kwa hiyo elimu nayo imeweza kuwafikia, wanajua ni wakati gani ni umri sahihi wa kuanza matendo haya, lakini hata wanapojihusisha na kwa mfano vitendo hivyo watumie njia gani ili kuweza kujiepusha kupata madhara ambayo yanaweza.
Mm.
Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa unaweza ukaona elimu imetolewa na elimu inaendelea kusambaa.
Mm.
Na bahati nzuri siku hizi tuna vyombo vya habari kama EastAfricaRadio, tuna mitandao ya kijamii ambayo ina taarifa.
Mm.
Bahati mbaya ni kwamba taarifa hizo zinawezekana zisiwe sahihi sana, lakini uhalisia ni kwamba angalau mtu akihitaji taarifa za afya ya uzazi anaweza akaenda sehemu fulani akazipata.
Ndio hicho akazipata. Mm.
Serikali imetengeneza vituo vya afya na zahanati kote nchini.
Mm.
Nafikiri ni maeneo machache labda ambayo hayajafikiwa ama yako mbali kidogo na vituo vya afya na zahanati, lakini hivi vituo vipo, na katika kila sehemu ambayo kuna kituo cha afya ama zahanati Kuna kamati za jamii ambazo zimeundwa za afya ambazo na zenyewe zinasaidia kufikia jamii na kutoa elimu kuhakikisha kwamba watu wanafanya maamuzi sahihi, lakini wanafanya maamuzi ya vitu ambavyo wanavifahamu. Bado changamoto hazijaisha, lakini kwa maana ya hatua na sisi ambao huwa tunashiriki katika kutathmini na kuangalia, kufuatilia, tunaona kwa kiasi kikubwa elimu imeendelea kutolewa kwa sehemu kubwa sana.
Nilikuwa nazungumza tena siku nyingine tena kiachana na ile ya ugumba, stori yangu nyingine, mtu mmoja alinigusia kuhusu ongezeko la watoto wa mitaani.
Ndio.
Yani alikuwa anajaribu kuonesha, unajua sisi ni watu ambao unatakiwa tuambie kisa, ukila sukari nyingi usiniambie nitapata kisukari, sitaogopa. Utapata kisukari utakatwa mguu. At least inanitisha.
Umtishe.
Yani sisi ni watu ambao mpaka tuoneshe kwamba usipofanya hiki na hiki na hiki, hiki kitazaliwa hiki. Akawa anajaribu kuniambia madhara yatokanayo na watu pengine kutokufuata njia za mpango. Akanitolea mfano rahisi tu. Akaniambia ukipita barabara kutokea zako Moroko, ukifika Mwenge, nyoka kama unaenda hii njia ya mlimani, wale watoto wote barabarani, watoto wa mtaani, hizo ni athari za uzazi. Ni kweli kiasi gani hii?
Inaweza kuhusianishwa na zipo sababu nyingi. Kwanza wanasema, wanashauri siku hizi tusiwaite watoto wa mtaani kwa sababu mitaa sio baba na mama.
Mitaa haijatuzaa.
Haijatuzaa, lakini ni watoto wanaoishi mitaani pasipokuwa na uangalizi.
Mitaani.
Inawezekana ikawa ni sababu moja, kwa sababu kwa kiasi kikubwa hawa watoto wanaweza kuwa wanatokana na, nimesema zipo sababu nyingi, lakini mojawapo ni kwamba walipatikana katika pasipo kutarajiwa. Yaani mtu hakupanga kwamba nitakuwa na mtoto, lakini hatimaye alipata mtoto na huyo mtoto ameshakuwa tayari amezaliwa.
Ndio.
Wengine wanawatupa wakiwa wachanga.
Kweli.
Unasikia mtoto ameokotwa, ametupwa mara jalalani, mara wapi, wapo wanatupa. Kwa sababu mtu anaona ni mzigo mkubwa ambao ameupata, hakuutarajia, hakuumudu, hakuwa anafahamu afanye nini wakati huo ambao amepata huo ujauzito.
Kweli. Hawezi kumudu.
Kwa mwisho wa siku anaishia anasema basi ngoja nitabeba huo ujauzito, lakini baada ya muda ama mwingine anamtelekeza tu mtoto, anaondoka, anamwacha. Na mara nyingi tumeona hizi kesi zinajitokeza maeneo mbalimbali. Anamweka pale mtoto, anaondoka, anamwacha. Lakini pia sababu kubwa inaanzia kwenye afya ya uzazi pia. Alafu sasa itaenda kwenye mambo mengine ya afya ya akili, itaenda kwenye mambo mengine ya sababu za kiuchumi, itaenda kwenye mambo mengine labda hali ya uyatima na vitu vingine vingi vingi, lakini msingi mkubwa ni kwa sababu huyu mtoto amezaliwa. Sasa mara nyingi kwenye jamii, kwa mfano tumezungumza habari ya uzazi wa mpango hapa, mara nyingi kwenye jamii watu wengi wamekuwa wakiusema vibaya uzazi wa mpango, lakini wanasahau kwamba uzazi wa mpango ni miongoni mwa njia muhimu ambazo zinashauriwa na serikali, zinashauriwa na hata baadhi ya dini, kwa sababu msingi mkubwa wa kuwa na mtoto ni upendo, uweze kumlea, umhudumie, afanye nini.
Alelewe vizuri.
Kwa ili uweze kuyatenda hayo yote ni lazima uwe na uwezo wa kuamua wakati gani uwe na mtoto, na huyo mtoto utakayekuwa naye umpe matunzo kiasi gani, umhudumie vipi.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ni kwa sababu tu ya kama nilivyosema mwanzoni, kukosekana kwa taarifa sahihi, labda wataalamu hawatoshelezi kutoa hizi taarifa na ushauri ambao ni msingi mkubwa sana wa kumfanya mtu aamue, sio kumlazimisha, kumfanya mtu aamue ni wakati gani sasa na mimi nitumie hizi njia ili niweze kujiweka katika njia sahihi.
Taarifa.
Lakini miongoni mwa madhara ya kutotumia njia za uzazi wa mpango au kupata taarifa sahihi za njia za uzazi wa mpango ni pamoja na kupata watoto ambao hawajapangwa ama hawajatarajiwa na hatimaye kukosa matunzo, na hivyo kurudi katika ule mzunguko wa umaskini ambao kwa namna moja ama nyingine unasababisha changamoto za afya ya akili, unasababisha changamoto ya ukosefu wa huduma, na hatimaye watoto wanakwenda kuishi mtaani kwa sababu ndivyo ilivyo.
Kweli. Kweli.
Yaani mfumo wa jamii unamlazimisha tu aende katika mazingira ambayo sio sawa.
Wakati unazungumza hii umenikumbusha kwamba juzi tu jana tumeshuhudia kilele cha siku 16 za kupinga ukatili.
Kwa bahati mbaya vitendo vya ukatili vinafanyika kwa watu wote, wa mama, wa baba, lakini waathirika zaidi wanakuwa ni watoto. Mama akipigwa mtoto kaona, huenda mama aliyepigwa mkono asiathirike sana kiakili kama mtoto ambaye anashuhudia baba anampiga mama. Uzazi wa mpango unaweza kusolve nini hasa kwenye kupunguza vitendo vya ukatili?
Nafikiri kwa ujumla wake afya ya uzazi, migogoro mingi, changamoto nyingi kama tulivyosema zinazalisha masuala ya afya ya akili na wakati mwingine ukijiuliza sababu ambazo zinachochea kwa mfano ugomvi, migogoro katika familia, asili yake sehemu kubwa unaweza kukuta ni masuala ya kimapenzi, masuala ya
Mahusiano. Kweli kabisa.
Na vitu kama hivyo. Huyu amefanya hivi, huyu amefanya hivi, hataki kunipa hivi, hataki kufanya hivi. Ama hujaacha chochote mezani, ukiuliza baba unakuwa mkali.
Na watoto wapo.
Kwa unaweza kukuta kwa sehemu kubwa au kwa sehemu fulani mambo haya yanachangia hasira zilizoko kwenye familia na hatimaye watu wanaishia kufanyiana ukatili, na ukatili upo aina nyingi.
Kufanya ukatili.
Huo wa kupiga ni mmoja, lakini upo hata wa kubakwa, upo hata wa kunyanyaswa kingono, upo ukatili wa aina nyingi.
Sure.
Kwa hiyo tunapozungumza habari ya uzazi wa mpango, tunazungumza kama mojawapo ya njia ambazo zitakusaidia wewe kupanga kuwa na familia ambayo ina furaha, ambayo utaweza kuimudu, utaweza kuihudumia. Haya mengine ya kawaida yanatatulika kirahisi sana kama wewe ukiwa tayari na msingi wa furaha na amani katika jamii yako. Na niseme tu kwa mapana, kwa sababu umeniuliza swala la ukatili hapa, sio lazima uhusishe na uzazi wa mpango, lakini ukatili kama ukatili kwa sehemu kubwa huwa unazalisha mambo mengi. Kwa mfano, tumetoka kuzungumza hapa habari ya watoto wanaoishi mitaani. Ukichunguza baadhi ya hawa watoto, mama atasema mimi nilikuwa nafanya kazi katika sehemu fulani, nilishia kubakwa, huyu mtu sikuwa namjua, sijafahamu, sijafanyaje.
Nikapewa.
Kwa hiyo mwisho wa siku hata huyu mtoto sioni haja ya kukaa naye, sioni umuhimu wa kuishi naye na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukatili unaleta madhara makubwa ambayo katika namna moja ama nyingine yanasababisha kuwe na changamoto nyingi zaidi katika jamii na hata umaskini wakati mwingine ambao tunauona unaendelea katika maeneo ambayo tunaishi. Yeah.
Haya ni 2:29. Tuko na rafiki yangu Oscar Kimaro, tunazungumza sana kuhusu afya ya uzazi kwa ujumla wake, na uzuri tulianzia kwenye msingi mzuri, akatuambia kwa upana wake afya ya uzazi inamaanisha nini, kuwa sawa tu kwanza kiakili. Si wengine pengine kwa sababu ya uelewa, tukiambiwa afya ya uzazi tunafikiri ni kujifungua, ni kupata tu mtoto hivyo. Kwa hiyo ndio elimu hii hapa. Tutakaporudi tutazungumza naye pia kuhusu mipango ambayo serikali inapanga. Mnaona inahusiana vipi kwenye kuweka msitizo kwenye swala hili. Wiki hii tunazungumza kuhusu dira yetu ya 2025. Iko mipango mingi ya serikali. So far wadau wanashirikishwaje, lakini pia wadau wanaona kitu gani? Sawa, sisi tuko na Oscar, asante pia kama tutapata nafasi kupitia 0653 23 13 52. Tukirudi wala tutapokea simu mbili ili kupata mitazamo pia ya wenzetu ambao wanaendelea kutufuatilia hapa kwenye Super Breakfast EastAfricaRadio. Kwa sasa tunaenda kulipa bill kidogo, tutarudi.
The Interview.
96.8 EastAfricaRadio.
EastAfricaRadio.
Musoma. EastAfricaRadio. Together tunawakilisha.
Je, una maoni yoyote kuhusu kipindi hiki ama EastAfricaRadio kwa ujumla? Tafadhali tuandikie maoni@eastafricaradio.com, nasi tutafanyia kazi. Asante kwa kuwa msikilizaji wetu.
Usitoke, usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu. Tunarudi.
Drive Show.
Pata habari.
Mheshimiwa Spika, wafika jimbo la Mbulu vijijini hakuna barabara. Leo ama zangu ama zako.
Mheshimiwa mwenyekiti wetu Ntuadili kachukua ushuru uniziba mdomo mimi kanipa 3,000 kataa blaza na Ramadhani kubwa.
Pata maarifa,
Hata kama umemfumania mtu, huruhusiwi kuchukua hatua, sio kumuua tu, hata kumpiga huruhusiwi. Hii ni kosa tayari unakuwa umelifanya.
burudani na ucheshi kwa mbali.
Jamaa alikuwa anaendesha gari akafuata akaona katoto kadogo. Yaani kadogo kama miezi 3 kamesimama.
Kabisa, yani kuna video kabisa anamwangalia hivi mwa. Saa 9 hiyo.
Katoto kama miezi 3 kanasimama wapi? Unaona kako katikati ya barabara.
Anakuangalia hivi.
Drive Show. Ndinga mpya town.
Kuanzia saa 10 kamili jioni mpaka saa 1 kamili usiku.
Dakika 60 za mashabiki kutamba.
Tunafukuza mwizi kimya kimya. Leo wamepigiwa pila sausage, wameliona. Sasa hivi tutawapiga mtu pila kokoto.
Leo umeona kwa mara ya kwanza tumepiga pasi trilioni 10,000 mzee baba.
Tambo na vibweka, hapa ndipo mahala pake.
Unafiki mtupu, kiongozi wa hapa. Uongo ndio tabia yao. Wanakataa watu wa mpira, wanafanya majambo kwa manufaa yao.
Haiwezekani. Skani mpira ukaendesha kulalamika lalamika.
Jezi zao zimewaponza, tumemtia tatu, hata upeleke mechi mbinguni, hata usiwashe nini, tutakufunga tu.
Bila kusahau uchambuzi makini kutoka kwa kizazi juaji michezoni.
Zinakuja mara kibu kakosa, mara kibu kapiga kichwa kimerudi nyuma.
Kumbe kuna sehemu tulikuwa tunafeli, na hii sehemu nafikiri sasa mapungufu tumeshayaona. Hao waliocheza sasa hivi hao watacheza kila siku hao.
Tambo, vibweka, lawama na uchambuzi makini, yote utayapata ndani ya Kipenga Extra. Ni kila Jumatatu hadi Jumamosi 6 kamili mpaka 7 kamili mchana. Kipenga Extra.
We got the DJs. You're listening to Mackay.
DJ Mackay.
Allah. Allah. Allah.
DJ Mackay.
Wicked. DJ Mackay.
You're listening to DJ Mackay. EastAfricaRadio. DJs with the fire mix.
EastAfricaRadio. All hits.
Baada ya kulipa bill, kifuatacho. The Interview.
Haya, tumerudi ni 2:34. Asante sana kwa kampani yako tangu 11 alfajiri mpaka time hii. Niko na Oscar Kimaro. Tunazungumza sana kuhusu masuala ya afya ya uzazi. Nilimwambia Oscar tukirudi angalau tutaangalia hii mipango ambayo inapangwa na serikali inashabihiana na kile ambacho tunakihitaji hasa kwenye masuala ya afya ya uzazi.
Ya, na nashukuru. Kimsingi msingi wa haya yote tunayozungumza unaanzia kwenye mikakati ambayo inawekwa na serikali. Kama nilivyosema, kwa mfano tafiti ambazo zinafanyika ili kuweza kuonesha hali ambazo tumezifikia, kuwa na uwezo wa kufahamu kwa mfano vifo vya kina mama vitokanavyo na uzazi ni vingapi kwa sasa hivi, kufahamu hali ya mimba za utotoni ama mimba katika umri mdogo, ambapo sasa hivi tunafahamu katika kila wasichana 100 22 wana ujauzito kabla ya kufikisha miaka 19. Na hawa wengine wanaweza kuta ni wanafunzi, wengine ndio sio wanafunzi, lakini 19 kushuka chini. Yes.
Ni umri wetu wa shule.
Yes, 100 katika kila 100 22.
Wengi sana.
Ina maana katika 10 wawili hao. Yeah. Kwa sasa hizo takwimu kwa mfano serikali inazitumia kuweka mipango na mikakati ya kutoa elimu, kuhakikisha jamii inafahamu zaidi na mambo mengine. Nitataja mikakati kadhaa na tutazungumza dira ya 2025 na dira ya 2050 ambayo inaanza kuandaliwa sasa hivi. Kwenye dira ambayo tunaitekeleza 2025 ambayo ilianza mwaka 2000, wakati wa tulivyoanza na malengo ya milenia tukahama sasa 2015 kwenda kwenye malengo ya maendeleo endelevu ambayo yanakwenda 2030. Tulikuwa tumejiwekea mikakati fulani ya kama nchi ambayo miongoni mwa hayo ni kuhakikisha kunakuwa na kizazi ambacho kina afya njema na kinastawi. Sasa afya njema na kustawi maana yake ni kwamba lazima uangalie zile nyanja zote ambazo zinagusa mfumo wa afya, kuhakikisha kunakuwa na miundombinu, kuhakikisha kunakuwa na wataalamu toshelezi, kunakuwa na pia maeneo ya kimkakati ambayo yatashughulikiwa. Lakini ile dira ile inatupa pia nafasi, kwa sababu inaeleza mambo kwa hapa juu, inatupa nafasi pia na inawapa nafasi serikali kutengeneza mikakati sasa ya kisera na ya kimpangilio na ya kibajeti.
Na miongoni mwa hiyo ni kuna kitu kinaitwa kwa mfano kwenye eneo la afya ya uzazi kuna kitu kinaitwa National Family Planning Costed Implementation Plan, ambao ni mpango uliowekewa rasilimali fedha unayoangalia eneo la afya ya uzazi na hasa uzazi wa mpango kama njia mojawapo ya kuhakikisha jamii inaendelea kuwa na afya njema, lakini inastawi kwa maana ya kuendelea kukua na kupunguza changamoto nyingine nyingi ambazo tunaziona kwenye jamii. Kwa mipango kama hiyo na sera ya afya ambayo inazungumza na inatoa mwongozo wa namna ambavyo tunaweza tukaenenda sisi kama wadau na wataalamu kutoka upande wa serikali na watoa huduma kutoka ngazi ya serikali, basi hiyo inatupa pia nafasi ya kutengeneza mikakati midogo midogo ambayo kila mwaka tunaiwekea mpango na mkakati wa kuweza kutekelezeka ili tuweze kufikia yes.
Implementation.
Kwa sasa tukiangalia katika mikakati hiyo ambayo tunayo, mojawapo ya mkakati mashuhuri na madhubuti wa kupunguza kama nilivyosema vifo vya kina mama vitokanavyo na uzazi, mpango namba 1 ni huu wa kuhakikisha kunakuwa na huduma na taarifa sahihi za afya ya uzazi, lakini hasa hasa uzazi wa mpango.
Uzazi.
Alafu zinafuata zile sababu nyingine kuhakikisha kunakuwa na vituo, lakini katika hivyo vituo kunakuwa na wataalamu ambao wanaweza kutoa huduma na taarifa sahihi za masuala ya afya ya uzazi, lakini wakizingatia ushauri na kuhakikisha watu wanapata huduma hizi kwa njia ambayo ni ya kupendelea wao wenyewe, sio kushurutishwa ama kulazimishwa. Lakini pia tunaweza tukaona namna ambavyo tunaweka mikakati ya kuondosha yale madhaifu ambayo yanapatikana ndani ya vituo vya afya, kuwajengea uwezo watu wa huduma, kuhakikisha watu wa huduma wanahudumia watu kwa haraka, lakini pale ambapo inatokea mtu sasa amekuwa mjamzito, atakapofika apate huduma za kliniki, na huduma hizo pia zihusianishe pamoja na mambo mengine, ushauri wa namna ya malezi ya mtoto, lakini namna ambavyo anaweza kapishanisha watoto wake ili wawe na afya njema na mambo mengine mengi.
Ndio.
Kwa hiyo kimsingi kuwa na mikakati ya kitaifa inatusaidia sana sisi kama wadau, lakini pia inawasaidia na serikali na wananchi kwa ujumla kuweka mikakati midogo midogo ambayo inakwenda. Na niseme katika malengo ya maendeleo endelevu 2030 ama Sustainable Development Goals, tunaona kuna lengo ambalo linahusu mahususi kabisa linalohusu afya, na limejikita katika kuhakikisha, kama tumezungumza na namba ya vifo vya kina mama, limejikita kuhakikisha kwamba tunapofika mwaka 2030 kwa mfano, tuna angalau tukiweza kuvuka chini ya hapo sasa, angalau visizidi vifo 70 kwa kila vizazi hai 100,000.
Afya.
Yaani wakina mama 100,000 wenye kujifungua visizidi vifo 70. Kwa maana yake lazima tuweke mikakati sisi kama nchi ya kuhakikisha tuna yabeba hayo malengo ambayo tunayo katika ngazi ya dunia katika mikakati yetu, na dira hii ya kwetu ya 2050 ituambie tutakapofika mwaka 2050 tunataka pengine tusione vifo vyovyote vya kina mama vinavyotokana na uzazi, na kwamba kila mwananchi kila mwanamke aliye katika umri wa kuzaa anafika hospitali anapata huduma sahihi na taarifa salama ambazo zinamwezesha yeye kufanya maamuzi juu ya mfumo wake wa afya ya uzazi na maamuzi juu ya namna ya kupata mtoto.
Na uzazi. Salama. Oscar, tukiwa tunamalizia, huyu ni Isa kutokea Singida, yeye anauliza yanapotokea majanga kama lililotokea Manyara, kuna umuhimu wa kupelekwa afya ya uzazi?
Ni kweli kwa sababu na sio tu Manyara, kwa mfano hata tumezungumza hapo Manyara, tuna na tuungane na Watanzania wengine wote kuwapa pole wenzetu wa Manyara kwa changamoto hiyo kubwa ambayo wameipata, na sisi kama taasisi ambayo pia tumekuwa tukishirikiana na mkoa wa Manyara katika kutoa huduma kwa wananchi, kwa kweli tumeguswa kwa namna ya pekee na tuko katika mawasiliano kuona namna gani of course tunaendelea na utoaji huduma katika maeneo yote yale kuhakikisha kwamba wananchi wanaendelea kupata huduma, kwa sababu tunafahamu miundombinu ya hospitali imepata changamoto na wale watu ambao pengine walikuwa katika kufikia huduma fulani hawawezi kuzifikia sasa hivi.
Naona amehusianisha kwa sababu ndio trend iko huko. Sure. Wa Manyara. Okay. Hawawezi.
Ni wakati muhimu, wakati wa majanga ni wakati ambao tunatakiwa kuwa tayari tuhakikishe watu wanaendelea kupata huduma, kwa sababu pamoja na hayo yote yaliyotokea, Si kweli kwamba watu hawatakuwa wakiendelea kushiriki. Kwa mfano walio katika familia, watu sio kwamba hawataendelea kushiriki katika masuala yanayohusu uzazi, ikiwemo kushiriki tendo la ndoa kama wanafamilia, lakini inawaweka wale watoto kwa mfano wa kike kwenye mazingira hatarishi zaidi, kwa sababu kwa mazingira wanayoishi sasa hivi inawezekana watu wenye nia mbaya miongoni mwao wakatumia hiyo fursa,
Mm. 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 Sure. Mm. Kweli. Kwamba hana makazi.
kutumia hiyo fursa kuweza
Njoo kae huku kwa warubuni.
kuwatendea vitendo ambavyo vya ukatili, ukatili wa kingono na vitu vingine kama hivyo. Lakini kwa sababu maduka yalikuwa yamefungwa, angalau sasa hivi tunashukuru serikali imefanya jitihada.
Yeah, anaweza kufunguliwa.
Mtu akihitaji kwa mfano kutumia, kwa sababu tunazungumzia hapa sasa maambukizi ya virusi vya ukimwi, tunazungumzia mambo mengi.
Mm.
Mtu akihitaji kwa mfano kondom, alikuwa anajua angeweza kupiga hatua moja kwenda dukani akanunua kondom akashiriki lile tendo na mambo mengine akaendelea, akawa amejikinga na maambukizi ya magonjwa ya zinaa, lakini na ukimwi, lakini na hata mimba ambazo pengine hakutarajia, hakutaka kupata ujauzito, lakini kwa sababu ya kukosekana ile huduma inawezekana ikamweka mtu kwenye changamoto ya kuamua kufanya vinginevyo, kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kitakuja kuwa na madhara baadaye.
Mm. Na ukimwi. Mm. Mm. Baadaye.
Haya ambayo tumeyazungumza, watoto kukosa malezi, ukatili na vingine.
Sure.
Kwa hiyo ni fursa ambayo tunatakiwa tuitumie, na sisi tunawaambia wakazi wa Manyara na maeneo mengine yote ambayo yanakumbana na changamoto ya mafuriko na majanga mbalimbali, wale katika makambi ya wakimbizi, ikiwa una changamoto, kuna namba ambazo ziko za kupiga, unaweza ukapiga bure bila kutumia vocha, ukapiga kuuliza taarifa fulani.
Majanga. Mm.
Yani kwa mfano anasema mimi na kwa wasichana kwa mfano sasa hivi kama alikuwa anaingia hedhi bado ataingia hedhi vile vile, lakini sasa ule uwezo wa kwenda kununua pedi dukani, taulo ya kike duniani ni changamoto.
Mm. Taulo ya kike, changamoto kubwa sana.
Kwa hiyo kuna madhara mengi, lakini sasa unapofikia mazingira kama hayo na unahitaji msaada wa namna ambavyo unaweza ukaelekezwa, kuna zile namba ambazo unaweza ukapiga ukapata taarifa.
Mm. Ukapata taarifa sahihi.
Na mojawapo ni hii ambayo ni ya Wizara ya Afya 199, unaweza ukapiga.
Mm. Ndio. Watu hawazijui hizo rafiki yangu.
Yeah.
Tena amesisitiza hizi, tena umenikumbusha kitu cha msingi.
Yeah.
Unajua tunaweza tukachukulia poa lakini ni changamoto kweli kabisa.
Mm. Mm.
Yaani mtu anaweza akawa amepata janga.
Kubwa. Mm.
Shida yake ni kupata pedi tu.
Ndio.
Yaani changamoto imetokea lakini haelewi.
Mm.
Kumbe unaweza ukapata taarifa hizo sahihi na mambo yakawa mazuri kabisa.
Mm. Yeah. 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 Kwa kuna hiyo, lakini na hii ambayo sisi pia tunaiendesha ambayo ni 0800 75 33 33.
Mm.
Ukipiga hiyo namba muda wote utapewa ushauri.
Mm.
Kuna mtu mwingine inawezekana kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ya hali yake anashindwa. Tumezungumza habari ya matumizi ya njia za dharura za uzazi wa mpango.
Mm. Kashadanganywa huko.
Shadanganywa. Sasa afanye nini? Na mazingira ndio hivyo yameshakuwa na ugumu na vitu vingine.
Mm.
Mwingine labda ameharibikiwa na ujauzito, haoni hata afanye nini, anaogopa kusema, tayari yuko katika majanga, yuko katika changamoto, ana stress.
Hajui afanyeje. Yuko ana stress. Mm.
Kwa wale kwanza nashukuru serikali kwa maagizo ya Mheshimiwa Rais wametoa maelekezo ya kuwa na wanasaikolojia katika lile eneo Katesh, wanakuwa na wale watu wa saikolojia.
Majanga kule Katesh.
Na hao wa saikolojia tuwaombe wajitahidi kuwa na taarifa zile muhimu ambazo zinahusu masuala ya afya ya uzazi, kwa sababu ukweli ni kwamba wasichana, akina mama wanaathiriwa zaidi na majanga katika eneo hili la afya ya uzazi kuliko makundi mengine yaliyo katika jamii.
Mm.
Wanaweza au makundi mengine yakajitafutia njia ya kusurvive ama kuishi katika mazingira hayo, lakini madhara yanayopatikana kwa wasichana na wakina mama au wanawake katika maeneo ni makubwa ukilinganisha na makundi mengine.
Mm.
Kwa hiyo tutoe wito tu.